Baada ya kuwepo kwa maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi walikuwa wanamtaka Mohamed Dewji kuweza kutoa tamko kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa hivi karibuni. Sasa Mohamed Dewji Mo ambaye ndio rais wa heshima ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuposti picha ambayo inaonekana yupo na baadhi ya bodi wafanyakazi au bodi ya wakurugenzi ambao sio hajaweza kuonekana, lakini wale inaonekana kama vile ni watu ambao ni wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wake ambao yeye amewateua ndio walikuwa wanazungumza nao. Pia alikuwepo Try Again pamoja na CEO wa zamani ambaye anatajwa sana ambaye ni Clatous Magoli naye alikuwepo. Na Mo kwenye caption ameweza kuandika kwamba ameweza kukutana na viongozi wa Simba kuweza kujua changamoto zipi ambazo wanakutana nazo ndani ya Simba ili kuweza kuzimaliza, na akaweza kuambia wana Simba waendelee kuwa pamoja. Na kitu ambacho kimezidi kuleta maswali mengi ni kuhusiana na hiyo issue ya kutoonekana kwa Mangungo pamoja na CEO, na imeonekana tu wakina Asha Baraka kwamba upande wa wanachama hawajaonekana ndani ya kikao hiki ambacho Mohamed Dewji Mo ameweza kukifanya. Ni kitu ambacho pia kimeweza kuleta maswali na tunajua kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo taarifa hiyo ya kikao cha Mohamed Dewji Mo pamoja na bodi ya wakurugenzi ni kitu ambacho kimewapa furaha baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba kikao hicho kimeweza kufanyika na huenda kikaja na suluhu kuelekea mechi hii ya dabi ya Kariakoo ambayo itaenda kuchezwa tarehe 20 kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa mnamo majira ya saa 11 jioni. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kama The Home Sport TZ. Sisi The Home Sport TZ tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika. Taarifa ya kwanza tu, sisi tunapatikana kupitia YouTube, tunapatikana hivyo kwa jina hilo hilo kama Home of Sport TZ, na Instagram tunapatikana kama Home of Sport TZ, TikTok tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.